Unasema nini? Majamaa hapa nimeangusha hapa watu kama 10. Watu walikuwa wamelala.
Wewe pia unafika hapa.
Sasa mimi niko mimi naangalia.
Leta maji wewe. Ama maji hapa hivi haraka, maji hapa.
Niko chonjo. Shida wapi? Niko hapa chonjo.
Wewe bwana, wewe. Nini bwana?
Haiwezi kuanguka.
Chunga bwana, hiyo inaweza kufunika huko. Chunga.
Kamera chunga, chunga. Hii kitu haina matairi zote.
Unataka kutoa nini tena?
Unatoa ni ujue kama ni vitu ya sumu, unasema unatoa.
Asili na hujaomba mimi ruhusa bwana. Eh? Boss. Eh? Hiyo mimi ndio duty officer hapa.
Oh.
Umeona leo?
Moto inawaka unaiona.
Nini umeona?
Dada ongea.
Ngoja, wacha ongea kidogo tu. Nini umeona leo? Nini imefanyika hapa?
Mimi nilisikia ajali kutoka huko Malaba.
Hii yenye imetoka wapi? Imetolewa wapi?
Imagine kama hii ya nini hii rescue hii ya Bungoma, lakini ile ya Busia hata haijaonekana. Imagine na saa hii ni saa 8, saa 9.
Na hapa ni Busia hapa.
Na ni Busia County surely. Hata kama government yetu inaamua aje, hii kura tunatupa ile ya ovyo ama ni vipi?
Sasa sisi kama wananchi hapa, wakazi wa hapa, tunaomba serikali, kwani wana fire brigade walichelewa? Tumekaa hapa kuanzia tangu saa 5 gari ungue, wana fire brigade walifika saa 7 usiku. Kuanzia tangu saa 5. Tumekaa, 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 vitu vimeharibika hapa. Udongo wetu hapa imeharibika, hata kidogo bomba zetu zichomwe huko na moto. Wana fire brigade wanachelewa, wanafika saa hizi, hiyo ni kumaanisha nini?
Government ituone sisi pia huko hivi. Vile tuko hivi. Kwa saizi kama vile tunaona Busia hakuna kitu huko Busia. Tunaona saizi gari ya Bungoma jinatangulia kufika hapa nje. Busia inakuja hapa sasa ina gari ndogo, hakuna kitu inasaidia huko hivi.
Bungoma inarudi.
Sasa hii ni nini?
Imekasirika.
Wajamaa hata sioni hakuna kitu anafanya huko hivi. Hakuna.
Barabara ukiona ni mbaya hapa hivi, msongamano wa magari hapa umeleta shida sana. Watoto wetu hapa wamekufa wengi sana, watoto wetu hapa wamekufa hapa hivi. Mtu anakuja na mdanga gari na kanyaga hapa sababu ya msongamano wa magari kama hii. Mtu anakuja na ugonjwa huku anapea mtoto hapa hivi, anadanganya mtoto, anaoshea manguo hapa, anampea shilingi 100 tuoshe manguo. Na hiyo tayari ni kumpea ugonjwa. Mtu ametoka huko mbali huko. Labda hatuwezi jua ako na corona ama ako na. Tungeomba watujengee fire brigade hapa Malaba hapa kuliko ikae Busia huko. Watuletee Malaba hapa pia karibu hapa hivi. Watuletee Malaba pia karibu so that shida ikitokelezea ni haraka sana wakati kama huu. Moto ikitoka kama hii ni haraka sana kuzima kuliko gari itoke Busia huko yote mpaka hapa hivi.
Hii ni makosa ya serikali. Hii mambo ya kuokota alfu. Eh? Kupitisha magari, wanachukua alfu, zinapita gari zingine. Alafu wanaambia zikimbie zifuate 99. Itawezekana kweli? Serikali iingilie. Hapa tuna kila kitu, tuna CID, tuna nini? Eh? Wafuatilie hii mambo hii. Eh?
Mambo ya kuachilia watu wana wakufe sababu wana elfu, hii ni shida.
Gari yenye ilianguka hii ilikuwa kwa foleni, ilikuwa imesimama, na mapolisi wenyewe ndio walikuja ya kwamba kutoa hiyo gari ati wanatangulisha kupeleka mbele, na ilikuwa spidi ya mwaka, kwa sababu hii gari ilikuwa inaenda mwendo ya zaidi. Na sasa kama gari ilikuwa imesimama, mbona hawa tena wanakuja kusongesha gari na ni masaa ni mbaya?
Zilikuwa zinafuatana hivi mbili. Akaona gari, kulikuwa na gari ingine mbele yake, ka slow down. Ku slow down akaona kama ataigonga kukanyaga brake, tangi ikafanya hii. Kaenda left kurudisha, akaenda left akaona atatugonga tukiwa kwa laini, kuhepa ikalala chini. Kuja kai imenigonga nyuma. Kunigonga nyuma mimi nikasukumwa, nikashikanishwa na ile gari nilikuwa mbele. Mimi nikatoka haraka nikarukia ile dirisha nikawachana na gari juu moto ilikuwa ishalipuka. Sasa si wana clear, wametoa mwili huo jamaa ameungulia hapa ameisha. Mimi yangu sasa nangoja nikae hapa kesho wakuje watoe. Hivyo tu. Na hawa kuna jamaa nasikia pia ameungua kwa hii gari, lakini amekimbizwa hospitali.
Zilikuwa zimekimbizana, zimefuatana kweli kweli. Eh? Haya, mimi naye nilikuwa line wakati zilipita nikaamua kuzifuata. Eh? Lakini sababu zilikuwa mbio sana singekaribia, lakini nilipofika mahali fulani pale nikasikia pa. Kumbe jamaa kuna kitu aligonga na ikalipuka moto.
Hii gari ilikuwa ina overlap. Wakati ilifika hapo ikaenda kwa slope hivi. Kwa slope na ikaanguka outside. Driver akachomeka, ameungua na amefariki.
Ajali hii imetokea kwa sababu magari ilikuwa imejazana kwa barabara na driver mmoja ambayo alikuwa careless. Sasa akapitia kando na akapata ingine na akagonga ingine, na imekuwa shida sana kwa sababu trailer peke yake inachukua barabara zote. Sasa magari ndogo na watumizi wengine wa barabara hawawezi kupata nafasi. Ningependa kutoa wito kwa serikali yetu kuu kuhakikisha barabara hii kutoka sehemu hii mpaka Malaba iwekwe barabara mbili, iwe dual carriageway. Ninaarifiwa kuwa kuna wakati imeripotiwa barabara hii ilipofanywa mwaka wa 2014 2015, marekebisho kujengwa ilifanywa repair. Wakati huo ilikuweko mpango ya kuweka dual carriageway. Sijui ni nini ilifanyika, haikuendelea kwa sababu sehemu hii ni sehemu ambayo trela nyingi ambazo zinaenda nchi jirani Uganda, Rwanda, Burundi, South Sudan zinapitia na matrela nyingi zinapitia. Kwa hivyo kuna umuhimu serikali kuweka dual carriageway hapa, na pia tumeomba serikali iweze, hasa wizara ambayo inahusika wa barabara, tungeomba waziri, na tayari tulishawasilisha maombi yetu, kujengwe trailer park hapa Malaba, ambapo kuna shamba kubwa ekari karibu 25 ya KPA, Kenya Ports Authority. Tungependa trailer park ijengwe pale, ndio trailer hizi hata kama barabara ikiwa ndogo hivi ziweze kupelekwa kule jioni wakati wakingojea kufanyiwa clearance, badala ya kujazana kwa barabara.